Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ally Chirukile ametembelea maeneo yanayolalamikiwa kukithiri kwa uchafu katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa na kuwaagiza watendaji wa kata na mitaa kushirikiana na wajasiriamali katika masoko ili kuweka utaratibu wa uondoaji taka kwa wakati.
Baada ya Channel 10 kuibua malalamiko ya wajasiriamali katika soko la matunda la Sabasaba mjini Sumbawanga, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ameagiza utoaji taka kufanyika mara moja.
Nimeelekeza leo, jana mmeona amezolewa juzi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, zimezolewa taka za kutosha humu, kwa sababu lile gari lilikuwa limeharibika. Sasa ikabidi tulete mafuso nini yanaitwa matipa yakabeba, lakini haya leo ameshabeba hayo maguba mawili, tumemwelekeza akamilishe yote haya anayaondoa.
Aidha, mkuu wa wilaya amekutana na kuzungumza na wajasiriamali wa soko la Sabasaba na kuwaelekeza wakae pamoja kujadili mbinu za kuhakikisha taka hazikai sokoni hapo. Baadhi yao wamekuwa na maoni tofauti.
Hivyo mimi nilikuwa naona kwamba tukiweka utaratibu wa zamu, hizi takataka hazitakuwepo, kwa sababu muozo wa maembe yanayooza hayatakuwepo, kwa sababu nauza kwa wakati. Ndio maana tukisema kwamba tupange zamu itakuwa ni nzuri zaidi. Na zamu tunapangeje? Ni pale tutakapokuwa na mamlaka ya ofisi kuu.
Mimi nilikuwa nakiona hapa cha msingi ni kuwekana sawa, labda kwenye uchafu tu. Mtu akimaliza gari, uchafu wako unatakiwa uende wapi? Kwa sababu maguba kweli yanajaa. Kipindi cha maembe ni vurugu. Tuwekeane labda kwa mtu yani hiyo endelevu sasa. Akimaliza embe, tunaomba labda ofisi mtuelewe kwamba gari lake huyo mtu iende sehemu husika la uchafu.
Tukae sisi wenyewe wafanyabiashara wa hapa, wajasiriamali wa hapa, tukubaliane. Sisi huku serikalini tutafanya nini? Tutawasaidia kusimamia, kuhakikisha hicho mlichokubaliana, kwa sababu mnaleta muhtasari na watu wamesaini. Kwa hiyo tukikuta mmoja amekiuka, huyo sisi ndio tunamuonyesha kwamba sheria inafanyaje kazi, wewe umekiuka makubaliano yenu nyinyi wenyewe.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, hii ni Channel 10.